Halmashauri ya wilaya ya Kyerwa imesema kwamba kukithiri kwa vitendo vya biashara haramu na matukio ya magendo katika njia zisizo rasmi katika mpaka wa Tanzania na Uganda, hivi sasa wamejipanga kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama kukabiliana na njia hizo, ikiwezekana kuzidhibiti kabisa ili kuepusha utoroshwaji na uingizwaji wa bidhaa ambazo zimekuwa zikipitia mianya hiyo. Katika hatua hiyo, viongozi hao wamesema kwamba imeonekana kwamba kuligawa baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya hiyo kutasaidia zaidi namna gani ya kukabiliana na vitendo ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa ikiwemo unyanyasaji vinavyofanywa na baadhi ya maafisa. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Utoroshaji wa mazao mbalimbali hususan kahawa nje ya mipaka ya Tanzania umesababisha timu ya maafisa wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kwa kushirikiana na vyombo vya usalama kupiga kambi katika njia zisizo rasmi ili kudhibiti hali hiyo, kama walivyokutwa katika mto Kashenye unaogawa nchi mbili za Tanzania na Uganda. TBC imetembelea katika mpaka wa Murongo na kushuhudia shehena ya zao la kahawa iliyokuwa ikisafirishwa kwenda nchi jirani ikiwa imekamatwa na maafisa hao, pikipiki zaidi ya 50 zilizokuwa zikitumika kusafirishia zao hilo pamoja na baadhi ya mitumbwi inayotumika pia katika usafirishaji wa rasilimali mbalimbali kupitia mto huo.
Hapa kahawa inavuka sana. Biashara ya magendo kama bidhaa kutoka Uganda kama vile bia, viroba, sukari, mafuta, sabuni, mabetri yanavushwa hapa. Ndugu mwandishi, ukisogea kidogo hapa utaona kuna chemba kadogo, bidhaa zinapofika vinafichwa pale. Wananchi wengi wanasema kwamba wanaingiaga ubia kule upande mwingine wa nchi wafanyabiashara wa Uganda, wanawapa bidhaa kama vile mabati la vifaa vya ujenzi na mambo mengine. Sasa wanaahidi kuja kulipa kwa kahawa. Kwa hiyo ni kama vile barter trade exchange ilikuwa inafanyika.
Jitihada hizo zinaonekana kutowapendeza baadhi ya madiwani katika kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kyerwa ambao wanatoka katika kata za mipakani, wakidai kuwa wananchi hususan wakulima wa zao la kahawa wananyanyasika kutokana na misako ya hapa na pale na kushindwa kuvuna kahawa yao kwa uhuru kutokana na kubanwa na maafisa hao.
Wananchi wamekuwa sehemu ya kushindwa kuvuna kahawa zao, kahawa ambazo zinaelekea shambani kwa sababu ya kuogopa kahawa watapita wapi. Atakapoandika kahawa tu chini, mabwana shamba na maafisa ambao tumewaandaa watakuwa wameshafika.
Mtu ana gunia lako la kahawa liko kwake, unakamata unapeleka na watu wanaogopa kwenda, na diwani anaporudi anaonekana anafanya magendo. Tumenyimwa thamani kwa muda huu.
Akitolea ufafanuzi kuhusiana na zoezi hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa Shadrack Mhagama anasema nia si kumwonea mwananchi, kwani timu hiyo hufuata vigezo vyote vilivyowekwa kabla ya kumtia mtu hatiani.
Una kibali, umelima, una shamba. Sasa hoja hizo huwa zinathibitisha kwamba habari za kiintelijensia ni za ukweli. Kwa hiyo mtu hawezi kufuatwa hivi hivi tu mpaka uchunguzi umekamilika na ikajulikana kwamba amefanya hivyo.
Charles Mubea, TBC, Kyerwa, Kagera.